الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة وسلام الله على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hutuba iliyopita tuliweza kujaaliwa tahta jaala ya Mwenyezi Mungu Jalla fi ula, tukazungumzia atanafusu baina al-ashiqai, uhasama au ushindani ambao kwamba hutokea baina ya mandugu hasatan watoto, na pia vile vile tukapata kuzungumzia kuhusu kuonesha jinsi Qur'ani imeonesha kwamba mtoto ni neema ambayo kwamba inaonesha kule kuendelea kwa dhuria au progeny ya kizazi au mzazi yule ambayo kwamba ni mwenye kujaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni mwenye kupata watoto kama wale. Tukazungumzia kauli ambayo kwamba ni mashuhuri, kauli ambayo kwamba inajulikaniwa sana katika Qur'ani tukufu, kauli ambayo kwamba imepata pia kuwekwa katika miongoni mwa maneno matukufu zaidi katika Qur'ani, maneno ya Zakaria pale alipokuwa akimwomba Mwenyezi Mungu dhuria au kizazi ambacho kwamba ni chema. Tukaangalia alipata kuyaomba yale maneno akiwa baadhi ya mufasirini katika Qur'ani na ahlul ilmi katika masala yanayofungamana na tafsir wasema kwamba yeye alipata kumuomba Mwenyezi Mungu na kutawassal na maneno yake wakati alipokuwa yeye ni mwenye kuswali. Tukapata pia vile vile kuangalia maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar pia na maneno ya Jaafar As-Sadiq yanayosuhubiana, yanayoenda moja kwa moja sawa sawa na yale maneno ambayo kwamba yanahusu dua katika swala. Tukaiangalia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala yanayoingamana na yanayofungamana na dua kuwa ni dua yenye kuwa na istijaba, dua yenye kujibiwa na Mwenyezi Mungu. Dua hii katika maudhui tofauti katika swala kama ilivyopokea katika sifa za swala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia vile vile kama ilivyothubutu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha, kuna baadhi ya sehemu, kuna baadhi ya mauidh ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha kwamba ndani yake mtu akileta dua ndani yake huwa ni dua yenye kukubalika. Maala asafa shadid, tukasimamia katika nukta ambayo kwamba yazungumzia masala yanayofungamana na sujud. Tukaangalia kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun fakthiru ad-du'a. Sehemu katika swala ambayo kwamba mja huwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni wakati wa kusujudu. Kwa hivyo Mtume atushajiisha, anatilia mkazo kwamba tuwe ni watu ambao kwamba tunafanya wingi wa kuleta adhiya katika maudhui sujud, wakati sisi ni wenye kusujudu.
Katika sifa ya swala ya Mtume Muhammad, rehema na amani zimshukie yeye, amezungumzia pia katika baina sijdatain, baina ya sijda mbili. Katika fiki ukiangalia kuna aljulusu baina sijdatain, kikao ambacho kwamba yule mwenye kuswali huwa anaketi baina ya sijda ngapi? Mbili. Hii iko hapa. Wakati wewe umetoka al-i'tidal, sami Allahu liman hamida, ukaleta dua ya al-i'tidal, pale unaposujudu kisha ukaketi chini ili usujudu mara ya pili, kile kikao pale katikati kinajulikana aljulusu baina sijdatain, kikao cha kuketi baina ya sijida mbili. Sijida ya wewe kuwa umepomoka kutoka kule kusimama katika itidal, ukija kusujudu sijida ya kwanza, kisha ukaketi, ile sijida ya pili ndiyo ambayo kwamba kile kikao katikati ya hizi sijida mbili ndio inaitwa aljulusu baina sijdatain, kikao kinaketiwa baina ya sijida mbili. Na kuna tofauti, kuna jalsatul istiraha, kuna kikao cha istiraha ambayo kwamba wuridat, imepokewa kutoka min sifati salati nabii, ni kutokamana na sifa za swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii iko wapi? Wakati mtu kwa mfano tuchukulie mfano raka ya kwanza, ukiwa umepiga raka ya kwanza, ukiwa umepiga raka ya kwanza, kwa hivyo wewe wainuka kuisikilia au kuileta raka ya pili. Imamu atakaposema Allahu Akbar, imamu itikadi yake anainuka kwenda juu kusimama wima katika kiamu. Lakini utaona kuna baadhi ya mashehe, kuna baadhi ya maaima, kuna baadhi ya maamuma ambao kwamba kabla hawajainuka kwa ajili ya raka ya pili huwa wanaketi kana kwamba wameketi aljulusu baina sijdatain, wanaketi kidogo kisha ndio baadaye watainuka. Baidha anna kuna sheria ambayo kwamba imependekezwa katika hii masala inayohusu aljalsatu jalsatul istiraha. Kivipi? Kwa imamu hukumu yake ni kwamba imamu wakati yeye analeta jalsatul istiraha, haijapendekezwa na maulama imamu kuleta jalsatul istiraha wakati ahofia kwamba wenzake ambao kwamba ni maamuma huenda wakafikiri imamu ameghafilika katika swala akaketi atashahud. Na imamu itikadi yake nini? Ni kuleta aljalsatul baina jalsatul istiraha kabla ya kuamka kiamu. Kwa hivyo hii inapendekezwa kwamba maamuma aweza akaleta, baidha anna imamu hajaleta jalsatul istiraha, maamuma aweza akaleta jalsatul istiraha, kwa sababu maamuma yeye anafungamanisha na kumfuata imamu, lakini imamu asije akaleta wasiwasi kwa maamuma kwa kuileta jalsatul istiraha wakapiga subhana. Kwa tahiyatu ya kwanza ni sunna kifiki, aljalsatu fiha, kuketi ndani yake ni sunna. Katika fiki utaangalia na utasomeshwa kwamba hivi, iwapo imamu anaswalisha, wakati imamu anaswalisha, yeye astahiki imamu kuketi kikao cha kwanza tahiyatu, atashahudi ya kwanza. Kuna atashahud mbili, kiangalia kama kwa mfano katika zile swala kama dhuhuri, zile ambazo kama raka zake ni nne, utaambiwa tashahudi ziko ngapi? Mbili. Kuna aljalsatul ula, kikao cha kwanza, na kuna aljalsatu thania, na kuna kikao cha pili. Jalsatul ula, kuketi katika hiyo tahiyatu ya kwanza ni sunna, lakini lazima umeingia katika jalsatu thania, kuketi na kuleta tahiyatu ya pili ni lazima, arkanun min arkani swala. Sasa hii nazungumza hivi kwa sababu gani?
Ili kuonesha tofauti ya jalsatul istiraha na kikao cha atahiyatu ya kwanza. Endapo imamu yoswalisha, anaposwalisha imamu badala yeye kuketia tahiyatu ya kwanza, imamu akawaiwainuka, anapoinuka imamu, kuinuka kwake akawa sawa sawa. Katika lugha ya Kizungu kuna kitu kinajulikana kama line of symmetry. Line of symmetry, watu wanaosoma physics watakwambia pia line of symmetry, symmetrical balance inahusu sana center of gravity. Center of gravity ya mwanadamu huwa inakuwa established wakati yule mwanadamu amesimama wima. Center of gravity yake, COG yake inakuwa established wakati yule mwanadamu amesimama wima. Ndio maana watu wanaosoma ilmu nafsi atakwambia kwamba mwanadamu ambaye kwamba ni mfupi kulingamanisha na mwanadamu ambaye kwamba ni mrefu, yule ambaye kwamba anakita sana katika ardhi, ukimsukuma hasongi, akisukumika yosonga haraka. Yule ambaye kwamba yosonga haraka ni yule ambaye kwamba ni mrefu, kwa sababu ukiwa mrefu center of gravity yako inakuwa less concentrated. Kwa hivyo ule uwima katika wewe kukita katika ardhi inakuwa lowered. Kwa hivyo wewe unakuwa mwepesi katika kutikisika. Lakini mwanadamu ambaye kwamba ni mfupi, center of gravity yake inakuwa highly concentrated, kwa sababu hii inampelekea yeye kuwa amekita katika ardhi akitikisikwa. Ndio maana waambiwa katika vita, katika wale watu ambao kwamba wacheza sana miereka, wrestling zile, Saidina Omar amesifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kwamba jambo la kijingajinga. Saidina Omar amesifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa ni mzuri sana, alikuwa ni shupavu katika masala ya miereka. Watu wanaocheza miereka huwa ni vigumu sana kumpeleka chini mtu ambaye kwamba ni mfupi, tofauti na yule ambaye kwamba ni mrefu. Kwa nini? Kwa sababu ya center of gravity ambayo kwamba inapatikana katika line of symmetry. Katika mwanadamu line of symmetry iko wapi? Ukiangalia ukatikati unaopatikana baina ya uso wako, uona, utaanza juu hapa ukuje kwenye pua. Kwenye pua kuna shimo la kwanza, kuna shimo la pili, the nostrils. Kisha kuna ukatikati baina ya shafataika, kuna ukatikati unaopatikana katika baina ya midomo yako miwili, kuna ukatikati baina ya kidevu, kuna ukatikati unaopatikana katika sura, kitovu, mpaka sehemu yako ya chini. Hapa ndo tunapata line of symmetry ya mwanadamu. Sasa maulama wa kifiki, mafukaha watuambia, endapo imamu yaswalisha akasimama, alipoinuka ikaonekana na wale maamuma kwamba center of gravity yake imekuwa wima, hata wakasema subhanallah, hukumu pale ni wale maamuma kumfuata juu, beidha ana wanafaa waketi katika tahiyatu ya kwanza. Ndio maana unaambiwa na baadhi ya maaima, qu'uduha sunnatun, kuketi katika tahiyatu ya kwanza ni sunna. Kwa hivyo imamu akiwa wima amesimama Allahu akbar, mumekazana pale nyuma kama maimamu maamuma, subhanallah subhanallah, akisimama wima, basi hukumu yake ni nyote mumfuate imamu, kwa sababu kuketi katika tahiyatu ya kwanza ni sunna. Lakini ikiangaliwa center of gravity yake is slowly established, hajasimama wima, ni kana kwamba bado yachechemea katika, ukiangalia kule kusimama na yeye kuketia tahiyatu, yuko karibu sana na tahiyatu, basi alal imam, inamhusu imamu, lazima kwamba yeye arejee pale kuileta ile tahiyatu ya kwanza. Hukumu katika sheria. Kwa hivyo katika sifa mojawapo za sifa za swala ya Bwana Mtume Muhammad, rehema na amani zimshukie yeye, kuna adua ambayo kwamba huwa inaletwa baina sijdatai kama alivyopokea lima rawahu al-Imamu Tirmidhi. Kwa haraka haraka tuendelee.
Maudhui nyingine ambayo kwamba Mtume amefundisha kwamba dua huwa iko tahta al-istijaba ni baada salati ala nabii fi tashahhud al-akhir, baada ya kuwa umemswalia Mtume katika atahiyatu ya mwisho. Sasa hapa angalia, sikusema katika atahiyatu ya kwanza, nimesema katika atahiyatu ya ngapi? Ya mwisho. Baada ya kuwa umeleta as-salatu ala nabii, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad ila akhiriha, mpaka mwisho wake. Basi ni wewe juu yako kuleta dua baada ya kumswalia Mtume Muhammad, rehma na amani zimshikie. Dalili yake ni hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume rehema na amani zimshikie, allamahum tashahuda thumma qala fi akhirih, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemfunza Ibn Mas'ud na masahaba waliokuwa karibu na yeye tahiyatu, kisha Mtume akasema katika mwisho wake, thumma yatakhayyaru min almas'alati ma shaa, kisha atachagua yeye mtu yule mwenye kuswali katika zile ikhtiyari yoyote zozote atakazotaka yeye kuileta katika dua. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonesha kwamba inaswihi wewe kuleta dua ambayo kwamba unataka wewe katika masala unayotaka wewe, baada salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, baada salati ala nabii. Katika maudhui nyingine ambayo kwamba Mtume amefundisha kuna al-istijabu katika dua ni fi kunutil witri, katika kunut ambayo kwamba inaletwa katika swala ya witri. Witri Kiarabu, ndio maana wanasema kwamba sisi skuli twasomeshwa lugha ya Kiswahili imetoholeka, imetoholeka. Kiarabu tunasema mushtaq, kimetoholeka na kumingol au kuamiliana katika jamii ya Kiarabu na Wabantu waliokuwa sehemu za pwani. Bedha ana kuna wengine walipinga, lakini hili jambo mimi nikitilia akili ni kweli. Kwa sababu nini? Kiarabu witri ni odd number. Witri ni odd number. Ndio maana tuna swalatul witri, sifa yake ni itasaliwa rakaa ambazo kwamba zina idadi yake ziwe ni odd. Kuna even na odd. Even ni kama 2, 4, lakini kuna odd ambayo kwamba ni 1, 3, 5. Hizo ndo swala, ndo maana swalatul witri ikaletwa na hii sifa kwa sababu ni odd. Kiswahili tunaambia nambari witiri ni hizi, 1 mpaka mwisho katajiwa. Ni kweli walichokisema. Ndio maana mimi huwaambia watoto wangu wale wanafunzi niwafunza, niwaambia ukiangalia kina Nuhu Zubeidi Bakari, kina Wala bin Wala, wale kina Munene Nyaga tumemtaja, lakini ni vizuri kumtaja kwa sababu ya ule ubobeaji aliokuwa nao katika lugha. Ukiwaangalia hawa watu wamevama katika lugha ya Kiswahili kwa sababu ule ueledi waliokuwa nao katika lugha ya Kiarabu. Nuhu Zubeidi Bakari anayevyoijua lugha ya Kiarabu kumempelekea yeye kujua lugha ya Kiswahili na akabobea katika lugha ya Kiswahili. Na nasisitiza hili, kuishi kwako Kosti, kuishi kwako Lamu, kuishi kwako sehemu ambazo kwamba wana uweledi wamevama katika lugha ya Kiswahili, si kujua kwako wewe Kiswahili. Simwangalie katika mitihani, utaambiwa kwamba top students katika lugha ya Kiswahili wengi watoka Western. Maskuli ambayo kwamba yameperform vizuri katika Kiswahili, maskuli ya Nairobi, maskuli ya Western, hata maskuli ya North Eastern. Utashangaa wajua vipi Kiswahili?
Kuna Kiswahili cha wewe kukisoma kama Kiswahili, na kukiswahili kuna Kiswahili ya wewe kukisema, kukizungumza, kutawazwa yale malugha yao na ya lahaja zao kama Kiswahili. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kienda pale Lamu mtu atakwambia hela ndoo. Ati hela ndoo. Sasa basi utaona wale watu wa Amu wasikia raha kweli. Ambia huyu mmoja wetu, hata asemi wetu, asema wechu. Shangaa Kiswahili gani hichi? Lakini wajua wao wenyewe walivyobobea katika lugha, waelewana wao kwa wao. Lakini ukapata mtu, muulize Sheikh Swale hapo, ameishi Lamu, ukampata mtu ambaye kwamba ameishi Lamu vizuri, eza akazungumza sentensi 10, katika zile sentensi 10 ukajua nusu ya sentensi moja tu kwa anavyozungumza Kiswahili. Lakini mwambie yoyo mtu wa Amu akapeleka kile Kiswahili chake katika karatasi kikaswahihishwa na watu ambao kwamba wamebobea katika kuisoma lugha ya Kiswahili, uangalie atapata alama gani. Si ukamwandikie basi mwalimu kule, nilikuya, nilikuya, si nilikuja, nilikuya. Nikamwangalia nilipotizama basi zile nywele zake ziko ndara ndara nini. Tuangalie utiwa maksi gani kwenye insha kama uandika insha. Sasa baidha ana kuna ule umaarufu ambao kwamba unapata. Kwa hivyo witri inasemekana kwamba witri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema dua huwa inakuwa yenye kujibiwa katika witri. Daliluhu, dalili yake lima rawahu al-Imamu Abu Daud an al-Hasan ibn Ali, ni kwa yale mapokezi aliyopokea Imam Abu Daud kutoka kwa Hasan bin Ali, Hasan kijana cha Ali radhiyallahu anhuma, radhi ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao wao wawili. Tuingie katika ilmu al-mustalah. Mi hupenda tukiangalia jambo tunalivamia hivyo hivyo ndani kwa ndani mpaka watu waelewe. Katika hadithi, katika Taisiru fi mustalahi al-hadith ya Dr. Muhammad At-Tihan, asema Dr. Muhammad At-Tihan fi taisiri, katika kitabu chake Taisiru fi mustalahi al-hadith. Baidha anna kuna mustalahi al-hadith nyingi, kuna ya kila Imamu Ibn Kathir, ziko nyingi, lakini yeye asema kwamba ukiona katika hadithi imekuja radhiallahu anhuma na ukakisia kwamba aliotajwa pale ni mmoja, basi jua katika huyu kijana aliyetajwa hapa na yule ambaye kwamba ni babake wanasuhihishiwa kuwa wao waambiwa radhiallahu anhuma, endapo kijana na baba yake ni nani? Ni katika watu ambao kwamba waliisilimu, walikubali dini. Ndio unaona radhiallahu anhuma an Ali, an Hasan ibn Ali, Hasan kijana cha Ali. Hapa tuzungumzia nani? Hasan bin Ali, Hasan kijana cha Ali. Lakini inakuja Hasan ibn Ali radhiallahu anhuma, radhi ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya Hasan na baba yake ambaye kwamba ni nani? Ali. Kimstalah. Hadithi ukiona imetajwa mke au dhamiri ya kike na dhamiri ya kiume, mwishowe utakuja kushangaa imeandikwa radhiallahu anhuma, au ikatajwa katika ile silsila yake wanawake na wanaume, lakini mwishowe ikaja radhiallahu anhum. Kuna swigha huwa iko hapa. Swigha iko wapi? Swigha iko kwamba ilmu ya nahwu na ilmu ambayo kwamba imebobea katika masala ya udhamirishaji, watakwambia endapo atatajwa mwanamke na akatajwa baada ya mwanamke mwanamume, au akatajwa mwanamume kisha baadaye akatajwa mwanamke, basi swigha huwa inavama na inalalia upande wa mwanamume. Ndio maana atatajwa Aisha, Aisha inafaa iwe radhiallahu anha.
Atatajwa Ali, Ali afai radhiallahu anhu, lakini ikija wao wawili wametajwa utasikia radhiallahu anhuma. Swiga iliyoingia hapa ni swiga ya kiume wote wawili, bedha anna Aisha si wa kiume, ni wa kike. Kwa hivyo ni katika mustalah alhadith, utaiangalia utaisoma. Kwa hivyo asema Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma qal allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amenifundisha Bwana Mtume Muhammad rehema na amani zimshukie, kalimat, maneno, aquluhunna fi kunuti alwitri, na yasema ni yaseme haya maneno katika kunuti ya witri, Allahumma hadini fi man hadait, mpaka mwisho wake. Kunuti ya witri wafaulete nini? Allahumma hadini fi man hadait. Lakini sasa utashangaa mbona imam yaleta Allahumma hadina? Hii huwa inategemea kwamba ile dua inayokuja pale swiga yake ni kuombea watu wengi. Kwa hivyo ni swiga ya jamu, iko tahta swighatil jamu, swiga ya jamu. Kwa hivyo utafaa uibadilishe, haufai kusema Allahumma hadini fi man hadait. Utashangaa ustadhi, basi wajiombea wewe mwenyewe katika swala, basi hata na sisi kina yeye tufaa tuombewe. Kwa hivyo tutakaleta nini? Allahumma hadina fi man hadait. Hapa huwa dua huwa inatajwa, huwa dua imesomeshwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni vizuri mtu akaileta dua sehemu kama hii. Kwa hivyo tukiangalia maneno ya Zakaria asema qala rabbi inni wahana al'azmu minni. Hapa kuna lugha inayotumika. Muislamu watakiwa usome. Muislamu watakiwa usome. Kama kuna dini ambayo kwamba inahitajia sana al-istidlalu wa nadhuru ila al-aqwal, kama kuna dini ambayo kwamba huwa yataka sana dalili na keen interpretations of ya yale maneno yanayozungumziwa na maulamaa, dini hii very critically ni dini ya Kiislamu. Kwa hivyo hii ni challenge wafaa wewe nayo wewe Muislamu, lazima usome lugha ya Kiarabu ili upate kuifahamu Qur'an. Yaani ni lazima shekhi, usi kuwe satisfied na tafsiri ambayo kwamba wapewa beidha anna mtu amesoma au si msomi. Usiwe kama wajua hawa ndugu zetu huwa waweza ukamtajia katika zile mijadalat ambazo kwamba huwa wafanya, waweza ukamtajia Mkristo verse kutoka katika Biblia yao ambayo kwamba inampiku yeye, kisha yule Mkristo aweza kukwambia, I have never seen such a verse inside the Bible. Sijawahi ona mimi katika Ukristo wangu, sijawahi ona verse kama hii katika Biblia. Wote kwa wadanganya yeye. Ukamwambia kweli shekha, kweli mimi sijaona na hakuna. Na ukimfungulia ipo, kisha na nyamaza. Waislamu hawatakiwi kuwa hivyo. Katika Qur'ani kama hapo tulivyozungumzia na Zakaria asema inni wa ana al'azmu minni. Lugha inayotumika hapa ni lugha nzito. Maulamaa ambao kwamba wafaa kuifasiri vizuri haya maneno ni katika kitabu ambacho kwamba kinajulikana Nahjul Balagha, kitabu ambacho kwamba kinajulikana kama vile Balagha. Ukikisoma kitabu kama hichi Balagha, ametumia maneno mazito sana. Inni wahana la azmu minni, amehusisha udhaifu waliokuwa nao na idham, na mifupa yake. Tukiingia katika sayansi, tumezungumzia hapo awali kuhusu masala ya line of symmetry, center of gravity. Tukasema kwamba kuwa ya mwanadamu sana huwa iko embedded Kulingana na vile center of gravity yake ipo. When the center of gravity is being lowered, then inamaanisha hata ule mtu ule uwezo yeye kutembea haiwezekani. Ndio maana utamuona kizere, watu hao wamuita kizere, mtu mzee. Mzee huwa anafika pahala anachechemea, mwendo wake lazima ile istiana yake, uwezo wake apate support kutoka kwa mkongojo, ile fimbo ambayo kwamba watembea nayo. Kwa sababu gani? Mgongo umebeta, mgongo umeinama kidogo, kwa hivyo center of gravity yake iko low, ndio maana mgongo ukainama kidogo. Huwezi ukamlinganisha na upright figure, mtu ambaye kwamba anatembea wima, na yeye hata katika masala yanayohusu kasi utamshinda, kwa sababu yeye center of gravity yake imekuwa lowered. Inapokuwa lowered, basi yule anabeta, akibeta, kwa hivyo haina nguvu. Hii inatokana na nini? Aldhuufu fil idhami, udhaifu ambao kwamba umetokana na mifupa yake. Na ukiangalia katika hawa watu ambao kwamba ni wazuri katika masala ya kambumbu, wachezaji mpira, wale wazungu waweza kaenda pale na midevu yako kweli kweli, kafika pale katika zile trials za mipira. Ukifika pale kwenye trials za mpira, waulizwa una miaka mingapi? Mwambie mimi nina miaka 12. Kisha unamwona mzungu amekuwa satisfied, lakini ukimfuata yule Mwafrika mwenzako anambia angalia ulivyokuwa na makunyanzi usoni, wewe huna miaka 12, wewe takriban mtu una miaka 18 ushakuwa kizee. Lakini kwa nini mzungu yeye anaathirika na yale maneno yako fil ula katika mwanzo? Ni kwa sababu wale huwa wanapima mifupa, wana mashine ambazo kwamba huwa wapima mifupa. Ukiangalia masala yanayohusu carbon dating katika historia utafunzwa kuna carbon dating, wanavyopima wale sayansi kuangalia vile ambavyo kwamba mtu yani mfupa kwa mfano kumepatikana mfupa wa dinosa, ambiwa kumepatikana mifupa ya dinosa. Hii inaashiria nini? Kwamba kulikuwa kunaishi madinosa hapa duniani. Kwa hivyo wale wanasayansi waja na mabibrashi brashi zao, wanakuja na zile spedi spedi zao, zile spatula ndogo ndogo, waangalia, kisha wafanya dating. Wakifanya dating pale wakwambia huu mfupa una takriban miaka milioni 100, miaka milioni 10. Sasa hapo waanza shangaa, shekhe, ni advancement in technology. Kwa hivyo mzungu aweza akakupima mfupa yako akajua una miaka mingapi, hauna haja ya kumdanganya yule mzungu. Kwa hivyo Zakaria asema mimi nimepata dhoofu katika mifupa yangu, washtaala rasu sheiba. Hii sasa inahusu masala ya nini? Yanayofungamana na kichwa na sifa za kichwa. Qur'ani ni kitabu cha ajabu. Qur'ani ni kitabu cha ajabu. Ukitaka kujua Qur'ani, give yourself a challenge. Ukitaka kuijua Qur'ani ni kitabu cha ajabu, kaisome sayansi, kisha ichukue ile sayansi ulioisoma, give it relations to what is embedded inside the Holy Quran. Soma sayansi utakavyo, bora haikupelekei wewe katika kufuru. Isome sayansi utakavyo. Ukishaisoma sayansi, njoo ukairelate what you learned and what is evident in the Holy Quran. Hapo ndo utakapojua kwamba kweli. Siuangalie, kuna daktari aitwa Keith Moore. Keith Moore ameelezewa vizuri na daktari ambaye kwamba aitwa Daktari Haruni Yahya. Daktari Haruni Yahya yeye ana kitabu chake kimeandikwa kinaitwa For the Men of Understanding. Katika kurasa wa 11 akizungumzia masala ya Mwenyezi Mungu amezungumzia gnat.
Inside the Holy Quran. Gnat hapa ndo maana hata mimi nikasema leo gnat, gnat, gnat. Then let's put it under a silent G. Gnat. Mtu atafikiria sasa zungumza gnat nini? Gnat is another word for a mosquito. Ule mbu eh? Ndio maana wanachuoni wa lugha ya Kiarabu waliosilimu wakwambia hata msikiti haifai kustahikiwa kuitwa mosque. Utashangaa eh? Msikiti haina haki ya kuitwa mosque. Kwa sababu nini? A group of mosquito. A group of what? Mosquitoes is what we call a mosque. Wa jamaa wanaokuja kuswali hapa ni mamosquito. Kwa hivyo asili ya msikiti ni iitwe masjid tu kama tulivyoipata. Masjid iwe ni masjid, iwe tu ni mushtaq kutoka kwenye lugha ya Kiarabu. Masala ya kuita mosque ati mosque masjid haifai, kwa sababu wao wenye ueledi wa lugha wakuambia mosque ni a group of mosquitoes. Kwa hivyo wale wazungu watutukana sisi. Kwa hivyo sisi tukija hapa katika Ijumaa, it's a group of mosquitoes listening to a bigger mosquito aloketi kwenye mimbar. Shika adabu yako sha. Maalasafa shadid. Katika masala haya ambayo kwamba tunaizungumzia katika sayansi, Daktari Haruni Yahya katika kueleza yale miujiza ya mosquito ambayo kwamba hatujaza kwa nini Mwenyezi Mungu ameponda, is worthy of giving a ponderism from agnat. Katika sura Al-Baqara utaiona iko, nafikiri aya 26 kama sikukosea. Inna Allah la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udha ila akhiriha, mpaka mwisho wa aya. Wale wanasayansi wakaja kuwavamia Waislamu, ni kwa nini Mwenyezi Mungu is worthy of pondering such a very timid example of a mosquito? Kwa nini Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu ana majabali ameyaumba, Mwenyezi Mungu ana kila kitu, ana wanadamu, mbona apige tu mfano? Kwa nini kwa mosquito? Soma utapata kujua. Kwa hivyo Daktari Haruni Yahya haya masala ameelezea, akielezea Daktari Haruni Yahya kumtaja Dr. Keith Moore. Keith Moore aliwahi kuestablish a seminar ambayo kwamba aliifanya kule sehemu za Uarabuni. Keith Moore ankuja akasema kwamba mimi ndiye mwanadamu wa kwanza niliyetumia instruments za kikemia katika kung'amua kitu kinachoendelea katika kizazi cha mwanamke. Ndio maana katika sayansi ukaambiwa kuna stages takriban tatu. Kuna zygote, then it develops into an embryo, then it turns and develops into a fetus. Kwa hivyo utaambiwa hizi ni marhala huwa yanatokea katika nini? Keith Moore ankwenda Uarabuni anjigamba, ankwenda Uarabuni akajigamba na yale maneno aliyoyanasibisha yeye kwamba yeye mwenyewe. Si uone tu wallahi tunazofanya mazuzu hapa. Utaambiwa sijui Vasco da Gama aligundua nini. Lake Victoria ilivyokuwa Lake Victoria, Waafrika wamezaliwa kwenye Lake Victoria, waijua Lake Victoria, wamekunywa, wamepata manufaa kutoka kwa Lake Victoria. Atoke mzungu sehemu zake aje aseme kwamba yeye ndo aloivumbua Lake Victoria. Yani wale Afrika. Alafu angalia mpaka leo tunafundishana katika maskuli mpaka leo, na yule mwalimu alivyokuwa pia hati akili mpaka anasahihisha katika ewa, kwani sisi tulikuwa hatu exist? Ikifika tu ni masala ya kule ku enhance ukiangalia katika historia ukwambia Waafrika wanadamu walikuwa keti kama mayonda manyani, wakaja ka advance, ukaambiwa ukasema sijui kuna Homo erectus, kuna Homo habilis, kuna Homo sapien, sisi sijui ndo Homo sapien sapien sijui nini.
Ikifika katika masala uyonda na kufananishwa na mayani, basi Mwafrika anapewa kipaumbele. Utamwona yule yonda afanana kweli kama Mwafrika. Katika upawa mbele ni katika kutukanwa Mwafrika ndo apewa kipaumbele, na sisi Waafrika ndo tuwazifunza katika maskuli. Lakini katika ule ufahari kwamba moja kweli, mashallah, eti Isaac Newton undiscover laws of gravity. Laws of gravity, eti waambiwa ankuwa nkiti chini ya mti kukadondoka sijui tunda likaanguka chini, akifikiria fikiria, basi ndo akajua kuna center, kuna laws of gravity, there is what we call gravitational pull. Ukakaa chini na wewe ukayasoma ukayatia akilini yale maneno, yani tu na Isaac Newton kulingana na ile miaka yote ambayo kwamba wanadamu waishi, wale historia ambia kuna billions of years we had been in existence, billions of years even before existence ya mwanadamu, billions of years. Iwe tu kuanguka ya kwanza iwe ni kuanguka lile tundo lilomdona Isaac Newton, anasema kwamba yeye ndo wa kwanza kudiscover center of gravity. Tuacheni mambo hayo. Dr. Keith Moore alishtuka sana baada ya wale Waarabu. Kuna wanachuoni katika Waarabu shekhe, kuna kina Ibn Sina, kuna Aljabir. Aljabir ndo katika wanachuoni ambao kwamba walisimulia na walifundisha hii ambao kwamba muita maljebra katika skuli, anaitwa Jabir. Sikiza jina hilo, si uangalie tu Jabir na aljebra, si upate fahari kama wewe Muislamu. Jabir na hii aljebra inakwenda kupomoshwa, nawaambia yaenda kupomoshwa katika masilabas. Si uangalie katika ma CBC mlotaka nyinyi, hazizingatii sana kama vile 844, yaenda ikipomoshwa. Na hii ni dalili kuu kuonesha elimu huwa yapomoshwa. Kwa ajili ya wakati, Dr. Keith Moore alipoyazungumza haya maneno, basi wale Waarabu walikuwa wa kwanza kumwambia, then amongst us we Muslims we've got a book. Tuko na nini? Kitabu. Hiki kitabu kitu unachokizungumza kama embryonic development, kinachohusu uzazi, kule mtoto kuwa katika kizazi cha mwanamke, kuna kitabu kishazungumzia 1000 dating 1400 years back. Wewe unakuja na lipi geni? Akashtuka Dr. Keith Moore. Si katika mada, lakini tunajaribu kuangalia ule umuhimu wako wewe katika kusoma lugha yako, kuisoma Qur'ani yako, kuisoma dini yako. Na hakuna alkanaa katika ilmu. Nafsi imejengewa kanaa, kule kutoshelezeka na mali ya dunia. Nafsi ina kanaa katika mambo ya dunia, ilmu ya nini, mambo ya dunia. Kwa mfano, kuna mtu aanza tamani Lamborghini sasa hivi. Je, Lamborghini? Uliza watoto wenu wataambia kuna Lambo, sijui Lamborghini gani? Kuna Lamborghini. Watoto watamani. Kuna mtu aweza tamani Lamborghini. Ile Lamborghini akija kupewa, akiendesha siku kadhaa itakuwa ishamtosha. Akwambia mimi natamani sasa private jet. Mwanadamu huwa anakanaa katika jambo, akipata kanaa kule kutoshelezeka katika jambo fulani, basi moyo unatafuta kanaa nyingine katika kitu kingine, lakini si katika masala ya ilmu. Ukisikia mtu anakuambia jamaa, mimi nasoma hashi, mimi nasoma mpaka nikachoka. Hiyo sema hiyo katika masala ya dunia, ilmu dunia. Lakini katika ilmu ya dini, ilmu ya dini yaendelea kuwa pana na pana zaidi kama ilivyokuwa pana na inavyoendelea kuwa pana universe. Kwa hivyo hii ni challenge kwa ndugu zangu katika Uislamu. Usipende sana wewe, hasa kama mzazi. Tunazungumzia masala ya watoto, lakini muda huwa ni mchache. Usipende kama wewe mzazi kukuwa satisfied na kuwa mtoto yeye amefika kiwango fulani cha masomo ya dunia, basi ukakuwa na kanaa na masomo ya nini? Ya akhira. That is a very dangerous thing. And this kind of terminologies tumevunjwa sisi Waislamu.
Mtoto weza akaenda skuli Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, akaongezwa na Saturday, akaja akapigwa na ofa ya Sunday. Mi huwa najiuliza swali, kama mwalimu ameshindwa kudeliver, mi ni mwalimu, nazungumza kama mwalimu, usifikiri sasa basi mi nazungumza kiustadi, ustadi, ustadi, wengine upande mmoja. Mimi ni mwalimu, nazungumza kama mwalimu. Kama mwalimu ameshindwa kudeliver muda ambao kwamba yuko na mtoto wako 6 to 8 hours daily, siku 6 au siku 5, ni kitu gani wataka adeliver ukimpeleka tuition mtoto kwa dakika kwa masaa 3? Wao tudanganyana, lakini wakati huu ndo wakati wa mtoto kumjua Mungu wake kwenda madrasa. Wallahi kiama kitakuwa kizito. Kiama kitakuwa kizito mashekhe. Mwenyezi Mungu atujalie wepesi siku ya kiyama. Kwa hivyo mwanadamu, wewe kama mwanadamu, wewe kama mzazi utakuwa mas'uli. Utaulizwa vipi elimu ya mtoto wako. Usifikirie sana. Na wallahi nawaambieni, Mwenyezi Mungu akimjalia mtu fathi katika dini, na pia dunia yake Mwenyezi Mungu humjalia fathi kwa wepesi. Si muangalie mahufadhi. Kuna watoto mashallah, kuna hizi jamii za Kisomali mashallah. Siishi kutoka kwa jamii za Kisomali wanavyofanya bidii watoto wao kuwa mahafidh katika Qur'an. Yule mtoto kwa sababu kitu cha kwanza kuingia katika akili yake ni nini? Ni Qur'an. Ni nini? Ni Qur'an. Mwangalie yule mtoto akija kusoma sayansi katika skuli, wallahi huwa na falaha. Tuambiwa hapa kitu cha kwanza mtoto akizaliwa ni adhana, bado tuwapinga, tuwavuruga vuruga. Vipi wewe unachukulia kalima ya Mwenyezi Mungu kwamba huwa Allahul Akbar kwa ajili ya muda? Mwenyezi Mungu akitujalia tena inshallah tutazungumzia hili jambo ambalo kwamba ni sibling rivalry. Hatujaliingia, na hii huwa ni kawaida, hatujaliingia kwa sababu dini ni pana. Ukitaka kuzungumza hili huwa linakuja lingine. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah katika siku ambazo kwamba zitakuja tukipewa itifak, Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tutapata kuzungumzia zaidi kuhusu masala ya ulezi baina ya watoto. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie kila la shari.